Akaghadhabika. Nani alighadhabika? Kwa makini hapo, Bwana.
Akaapa akasema,
Akaapa. Mungu akaapa akasema,
hakika yangu hapana mmoja miongoni
hakika yangu hapana mmoja miongoni mwa
mwa watu hawa wa kizazi hiki kibaya
watu hao wa kizazi hiki kibaya
atakaiona nchi hiyo nzuri
atakaiona nchi hiyo nzuri
niliyowapia baba zenu kuwapa,
niliyowapia baba zenu kuwapa,
isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune,
isipokuwa Kalebu tu mwana wa Yefune.
huyo ataiona,
Huyo ataiona hiyo nchi ya ahadi niliyowaahidia.
nami nitampa yeye na watoto wake nchi hiyo
Mungu anasema nitampa Kalebu mwana wa Yefune pamoja na watoto wake.
aliyoikanyaga
Sema pamoja na watoto wake.
pamoja na watoto wake,
Angalia, kwa sababu ya baraka ya Kalebu, ile baraka anasema itawapata na watoto. Ni maombi yangu wokovu wako, baraka zako ziwapate na watoto wako. Anasema baraka zako ziwapate na watoto wako. Sema tena amen. Sema tena amina. Angalia, Musa anawaambia wana wa Israeli, anawaambia sikilizeni, Mungu aliyasikia maneno yenu wakati mnaongea mabaya, wakati mnaabudu sanamu, aliyasikia maombi yenu, na kwa sababu aliyasikia maombi yenu alikasirika sana na akajiapiza ya kwamba hamtaingia Kanaani ila Kalebu tu na watoto wake. Angalia, watoto hawa wa Kalebu wanapata neema kwa sababu ya baba yao. Sema tena amen. Sema tena amina kwa Bwana. Endelea kusoma hapo ilipoishia tafadhali. Angalia hapo, anasemaje?
kwa kuwa amemfuata Bwana kwa kila neno.
Kwa kuwa amemfuata Bwana kwa kila neno.
Na Bwana alinikasirikia mimi kwa ajili yenu,
Angalia, Musa anasema, angalia sasa, Mungu alinikasirikia mimi kwa ajili yenu, akasema
akasema, wala wewe hutaingia humo.
wala mimi Musa sitaingia Kanaani kwa sababu tu yenu.
Yes.
Akanikasirikia. Kwa maana hiyo Musa hakuingia Kanaani kwa sababu ya wale aliokuwa anawaongoza, akashindwa kuingia Kanaani. Kwa maana hiyo kuna mtu unaweza ukapatwa na mabaya kwa sababu ya mtu mwingine, unaweza ukabarikiwa kwa sababu ya mtu mwingine. Ninatangaza wewe uwe baraka kwa ndugu zako. Ninasema wewe uwe baraka kwa rafiki zako, wewe uwe msaada wa ndugu zako. Sema amina. Sema tena amen. Musa anasema angalia, kwa ajili yenu Mungu alinikasirikia. Unaweza ukapata ugonjwa ambao haukustahili kuupata kwa sababu tu upo kwenye familia, haujafanya chochote. Ndio maana wewe uliyepata neema ya wokovu, wewe usababishe ndugu zako kumwona Bwana kwa matendo. Ninasema wewe uwe sababu ya jamaa kumwona Bwana, wewe uwe sababu ya watoto wako kumwishia El Shaddai. Sema tena amina. Sema tena amen. Ndio maana sikiliza, ni rahisi sana mtoto wa mtumishi wa mtu aliyeokoka kuishi maisha ya neema kuliko mtoto wa mtu ambaye hajapata neema ya wokovu. Sijaleka bado. Nisikilize. Kama babu yako alikuwa ni mtumishi na baba yako akawa ni mtumishi wa Mungu, wewe unayezaliwa sasa unaweza ukaishi kwenye neema, maisha yakawa mepesi kuliko yule anayezaliwa kwenye ukoo ambao hakuna Yesu. Ndio maana wewe, kuna mtu mwingine yuko hapa, wewe ndio wa kwanza kupata neema ya wokovu. Wewe ambaye ndio wa kwanza kupata neema ya wokovu, uwe na uhakika unaweza upite vita vingi sana, lakini tu tangazo ni hili, Mungu atakuwa upande wako. Sema amina. Sema tena amen. Kwa sababu wewe ni mtu unayetengeneza mapito ya wale ambao watakuja nyuma yako. Wewe ni mtu ambaye unapasua mawe ili ndugu zako wapite kwa wepesi. Wewe ni mtu ambaye unapasua milima na vilima, ni kwa sababu unatengeneza njia. Kwa hiyo uwe na uhakika hautaishi maisha mepesi, lakini pamoja na hayo mkono wa Bwana utakuwa juu Sema tena amen. Na mimi natangaza asubuhi ya leo, mkono wa Bwana uwe juu ya watu kama hao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina, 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 amina. Sema tena amen. Ni wangapi uko hapa wewe ndio wa kwanza kupata wokovu kwenye familia? Wewe ndio wa kwanza kuwa mtu kwenye familia. Sasa nisikilize. Wewe uwe na uhakika hautaishi maisha mepesi. Uwe na uhakika wewe ni kiongozi. Uwe na uhakika wewe ni mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu zako, hata kama sio mzaliwa wa kwanza kimwili, manake wewe ni mzaliwa wa kwanza kiroho. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Ndio maana nisikilize. Nisikilize. Unapopata neema ya wokovu, wewe unaleta vitu vipya. Sio rahisi wakuelewe. Watakuona kwanza huyo amechanganyikiwa. Watakuona kwanza hawakuelewi. Unaleta vitu gani wewe? Tangu zamani tumeishi maisha haya. Wewe imetokea tokea nini? Ni kitu gani kimekupata? Nisikilize nikwambie, ni kwa sababu umeingiza vitu vipya kwenye familia, na kwa sababu umeingiza vitu vipya kwenye familia na Mungu yuko mbele yako. Sema tena amina. Ndio maana Mungu akutie nguvu upambane mpaka ugeuze uteka wa ndugu zako. Sema tena amina. Utakapogeuza uteka wa ndugu zako, ndugu zako watakufuata. Ninatangaza ndugu zako wakufuate katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Somebody say amen. Huyu mama yeye asili yake ni Mwanglikana, ya kwao ni Dodoma Mgogo. Sasa huyu mama alikuwa anateswa na nguvu za asili za kwao, na wao familia yao yote ni Waanglikana. Ukichanga damu ni Mwanglikana. Ushaikuona hiyo? Sasa siku bwana tunafanya maombi, yule mama alikuwa anateswa na nguvu za giza sana za kwao. Tukamwombea, tukamfungua, tukamfungua. Siku moja ilikuwa saa 8 usiku, nikapigwa simu na mume wake. Akasema, "Pastor, nimeambiwa ni pastor. Mke wangu ameniambia nikupigie simu wewe mchungaji wake. Kuna nini? Hapa mchungaji, njoo hapa, mke wangu yuko hoi, njoo." Alafu saa 8 anaambia ni yeye. Alafu mbali. Unaona mambo hayo? Wachungaji wana mambo, unajua. Nikamwambia sikiliza, nitamwombea kwenye simu anapona sasa hivi. Akasema, mchungaji, huoni hali alionayo sasa hivi? Huioni tu. Ni hali mbaya. Ni mbaya vipi? Anasema miguu inawaka moto, alafu tumbo yani badala ya kuwa kubwa narudi ndani. Akipewa chakula saa 8 usiku, anapewa chakula anamaliza, anaomba kingine. Akasema kiporo kilichobaki amemaliza chote, anataka chakula. Sasa mimi nishajua kwamba hapo kuna watu wako 7 wanakula msosi. Sema amen. Sasa yeye haelewi. Sema tena amen. Yeye hajui. Nikamwambia sikiliza, namwombea sasa hivi anapona. Sina haja ya kuja. Zaburi 107:20 nasema hulituma neno na kuwaponya na kuondoa katika maangamizo yao. Nilipoanza kuomba nikalituma neno pale pale saa hiyo hiyo akapona. Yule baba ndipo aliposhangaa. Ni maombi yangu ndugu zako washangae matendo makuu ya Bwana. Nasema ndugu zako washangae, sema amina. Sema tena amen. Sasa
Naye Joshua akawaapisha kiapo wakati ule.
naye Joshua akawaapisha kiapo wakati nini?
Wakati ule akasema,
Wakati ule kiapo. Subiri kwanza. Aliwaapisha kiapo. Hebu nyosha mkono sema kila kiapo, kila viapo walivyojiapisha kwa habari ya watoto wangu, kwa habari ya mafanikio yangu, kwa habari ya hatima yangu, vile viapo leo vinavunjika, leo vinaharibiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndio maana kuna viapo vya kimungu, kuna viapo vya watumishi wa Mungu na kuna viapo vya watumishi wa shetani. Sema tena amen. Endelea, anasemaje? Sikiliza vizuri kwa makini.
akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinua na kujenga tena ukuta huu wa Yeriko.
Akasema na alaaniwe mtu Yule atakayeinuka na kujenga huu ukuta wa Yeriko,
Ataweka msingi wake wa kufiliwa na mzaliwa wake wa kwanza.
Akiweka msingi tu, mzaliwa wake wa kwanza atakufa.
Tena atakayesimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanaume aliye mdogo.
Na mwingine atakayesimamisha ukuta wa Yeriko atafiliwa na mtoto wa kiume mdogo.
Yes.
Viapo vinaapwa. Kwa nini Joshua aliapa viapo? Sikiliza, Joshua alikuwa ni kiongozi kama vile wewe ulivyoitwa uongoze familia yako. Sema tena amen. Uwatoe Misri ndugu zako. Sema tena amina. Huyu Joshua, maandiko anasema wakati akiongoza wana wa Israeli, na wakati huo Mungu alisema, Musa, wewe hautaingia Kanaani, mwisho wako umeisha, ninamuinua Joshua, yeye atawavusha ng'ambo. Maandiko anasema Joshua akawaapisha wana wa Israeli ya kwamba yeyote atakayejenga tena huu ukuta uliotuzuia tusiende Kanaani, akiujenga tu ukuta atafiliwa na mtoto wa kwanza. Sema amina. Angalia, Joshua anawaapisha. Lakini kwa nini? Kwa sababu ule ukuta uliwazuia wana wa Israeli wasiende wapi? Kanaani, kwenye nchi yao ya ahadi. Ndio maana kila mmoja hapa kuna mahali anaelekea. Sema tena amen. Sema tena amen. Kila mmoja hapa kuna mahali anaenda. Kila mmoja hapa kuna matarajio anayo. Kila mmoja hapa kuna mipango anayo. Hiyo mipango inazuiliwa. Hiyo mipango imewekewa ukuta wa Yeriko ili usipite. Ndio maana kwa kawaida Mungu akiamua kukuongoza uende mahali, yeye hanaga kona, ananyosha moja kwa moja. Haijalishi kuna ukuta mbele, haijalishi kuna bahari mbele, yeye hakuna kitu ambacho kitamzuia. Na mimi niko nitangaze hapa, hakuna chochote kitakuzuia katika jina la Yesu aliye hai. Ninasema utapita katikati yao. Ninasema utavuka ng'ambo ya pili. Ninasema utaenda zaidi. Haijalishi kuna mlima gani umekuzuia, utapita katikati. Sema tena amen. Sema tena amen. Kama treni ya umeme haikuzuiliwa na mlima ilitoboa, utatoboa kwa jina la Yesu. Anasema utatoboa. Nasema utatoboa, sema amina. Hey. Sikiliza, bahari haikuwazuia wasipite, walipita katikati ya bahari. Sema tena amen. Ndio maana wakati Joshua, mwambie mwenzako wewe ni Joshua. Mwambie tena wewe ni Joshua. Mwambie tena wewe ni Joshua. Mwambie tena wewe ni Joshua. Anasema Joshua mwana wa Nuni, maandiko anasema wakati anawapeleka ndugu zake ya Kanani yao, nchi iliyojaa asali na maziwa, maandiko anasema wakakutana na ukuta. Ijumaa nilisema ule ukuta wa Yeriko, ukubwa wake kule juu magari matatu yanapishana matatu. Ukubwa ule ukuta ulikuwa ni ukuta mkubwa sana, hakuna awezaye kuangusha. Lakini maandiko anasema hawa waliobarikiwa walipofika pale, na mkuu wa Yeriko aliposikia wana wa Israeli wanakuja, mageti yalifungwa, hakuna awezaye kuangusha ule ukuta. Maandiko anasema walipofika pale wakamuuliza Bwana, tufanyeje? Ndio maana unapopita mahali pagumu, muulize Bwana. Sema tena amen. Huwezi kuamini, kuna wengine hapa majibu yako yako mlimani. Sema amen. Ndio Mungu anakupa maelekezo tu. Sema tena amina kwa Bwana. Angalia maandiko nasema wakati wako pale kwenye ule ukuta, hakuna njia ya kupita, na njia ndio hiyo hiyo Bwana ameionyesha. Maandiko nasema wakazunguka ule ukuta. Maandiko nasema ule ukuta ukaanguka chini. Sema tena amina. Na mimi natangaza kile kizuizi kinachokuzuia usiende ng'ambo, kinachozuia usipate kazi, leo kitabomoka kwa jina la Yesu. Kile kizuizi kinacholeta magonjwa leo kitabomoka kwa jina la Yesu, na wewe utapita katikati kwa jina la Yesu aliye hai. Sema tena amen. Angalia, nisikie vizuri. Ule ukuta ulipoanguka kwa maombi mengi, kuna vitu vingine havifanyiki mpaka uombe, mpaka upambane. Maandiko yanasema tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nini? Mungu akupe nguvu ya kuteka mji kwa jina la Yesu. Mungu akupe nguvu ya kuteka mtaa kwa jina la Yesu. Ninatangaza uteke ule mtaa kwa jina la Yesu. Ninasema uteke mtaa kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Akupe nguvu ya kuteka.
Anasema ule ukuta ulipoanguka, ulipodondoka, ulipoanguka tu, ndipo sasa anasoma, nisome hapo.
Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema.
Joshua, sikia, baada ya ukuta kuanguka, Joshua sasa anawaapisha wakati ule, anasema jamani, sikilizeni, hawa walituzuia na huu ukuta, huu ukuta usijengwe tena milele, hichi kizuizi kisiinuke tena milele. Na mimi natangaza ule ukuta wa ugonjwa uliokutesa ukapona usiinuke tena kwa jina la Yesu. Kuna mtu hujanielewa bado. Sikiliza, yamkini ulizuiwa usipate watoto, baadaye ukapata watoto. Anayekuja hatazuiliwa tena kwa jina la Yesu. Nasema hatazuiliwa tena kwa jina la Yesu. Unajua kuna mtu mwingine ili apate kitu lazima apambane sana ili apate kitu. Wakati wengine wanapata kirahisi tu, lakini wewe sasa ni mpaka upambane, mpaka urudishwe, nenda kwa serikali mtaa, lete barua, mwenzako anapita tu. Lakini wewe mpaka uzunguke, ni mpaka upambane, ni mpaka uombe sana. Ndugu, ni kwa sababu wewe una kitu ndani yako. Sema tena amen. Adui zako wanakuogopa, sema tena amina. Wanakuogopa. Ndipo Joshua akasema atakayejenga msingi wa ukuta huu atafiliwa na mtoto wa kwanza. Ona mambo hayo, laana hiyo, kiapo hicho. Mtu wa Mungu anatamka. Maana yake nini? Maana yake ni hapa, sikiliza. Yeyote aliyeleta ugonjwa kwako, akaenda kwa mganga, akamwaga damu ya mbuzi, damu ya kuku, akaleta matatizo kwako, na yale matatizo tumeyafukuza, yule pepo ameondoka, anarudisha tena, yatampata yeye mwenyewe kwa jina la Yesu. Nasema atampata yeye kwa jina la Yesu. Nasema atampata yeye kwa jina la Yesu aliye hai. Sema yampate mwenyewe. Sema yampate mwenyewe. Nasema watachimba shimo, watafanyaje? Ndio maana sikiliza, waliookoka, unapopita mahali pagumu, Mungu yule aliyeruhusu kapita mahali pagumu ana sababu ya kupita mahali pagumu, anatengeneza ushuhuda. Na Mungu yule yule aliyeruhusu upite mahali pagumu, Mungu huyo huyo atakuonyesha mbele ya adui zako wakati umefanikiwa. Kuna mtu hajanielewa bado. Mungu yule yule aliyeruhusu ukapita kwenye aibu, Mungu huyo huyo ataruhusu tena upite kwenye heshima. Ay. Sikiliza nikwambie. Sikiliza. Unajua unaweza ukapita kwenye aibu mpaka ukabadilisha mtaa. Kweli sio kweli? Hujajua bado. Unapita kwenye aibu mpaka mtaa unabadilisha. Yaani hata ukiona watu wanaongea, wanacheka, wanagonga, moyoni shetani anakuambia unaona? Unasema wewe. Sikiliza nikwambie, kama Mungu ameruhusu ukapita kwenye hiyo aibu, hiyo aibu ndugu zako wakaiona, marafiki wakaiona, nataka nikwambie iko ripoti ya pili tena inakuja na heshima juu yako, na hiyo ripoti ya pili inakuja imesheheni heshima, imesheheni utajiri, imesheheni amani. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, Raba azandani ya heshima ya yako tena. Sikiliza nikwambie, kuna mtu hujanielewa. Ndio maana kuna ripoti ya kwanza halafu kuna ripoti ya pili. Biblia inasema ndipo ndugu zake Yusufu wakapeleka taarifa kwa Yakobo baba yao ya kwamba mwanao Yusufu amelaluliwa na mnyama mkali, na ushahidi wa vazi ni hili hapa. Wakapakapaka damu kwenye vazi la Yusufu. Lakini Biblia inasema Yakobo alipopelekewa ile vazi akalia sana, akaomboleza sana, akalia kwa machozi, hakuna mtu aliyemnyamazisha. Lakini Bible inaniambia ya kwamba wakati akilia sana machozi, Biblia inasema ya kwamba hakupatikana mtu wa kumnyamazisha. Hiyo ilikuwa ni ripoti ya kwanza, ni ripoti yenye uchungu ndani yake, ripoti ya machozi ndani yake. Lakini Biblia inasema ripoti ya pili ilipokuja, Yakobo hakuamini, akaambiwa ya kwamba Yusufu angali hai na ni waziri nchi ya Misri.
Inaumiza moyo. Yakobo akalia. Maandiko yanasema hakuna mtu aliyeweza kumnyamazisha kwa sababu alimpenda Yusufu na alimshonea vazi maalum kabisa kwa ajili yake special. Sema tena amen. Sema tena amina. Sikiliza, wale wale waliopeleka taarifa ya kwamba Yusufu amekufa, amelaluliwa na mnyama mkali, kumbe walikuwa ni waongo, wanatengeneza hila. Niko nizungumze na mtu mmoja hapa, ametengenezewa hila, ametengenezewa figisu, ametengenezewa vibaya. Nataka nikwambie, wale wale walioleta umbea watarudi tena. Ayayayayaya. Sema tena amen. Sema tena amina. Kuna wakati Mungu anauangalia tu. Sema amen. Mwambie mwenzako Mungu anauangalia tu. Mwambie tena Mungu anauangalia tu. Mwambie tena Mungu anauangalia tu. Acha wafanye sarakasi zao. Anauangalia tu. Angalia ndugu zake wenyewe, Wakapeleka taarifa, mwana umpendaye amelaluliwa na mnyama mkali. Wale jamaa walikuwa vizuri kweli. Ile vazi walimvua, wakapaka damu, wakachinja mnyama, wakapaka damu kwenye vazi, ile kanzu yake, akapeleka baba yake. Si unampenda Yusufu? Haya, amelaluliwa na mnyama mkali. Maandiko yanasema yule baba wa watu alilia, wakamnyamazisha wake zake, asinyamaze. Ripoti ya kwanza inaumiza, ripoti ya kwanza inatesa, lakini niko nitangaze hapa, huwa kuna ripoti ya pili. Sema tena amen. Sema tena amen. Niko niongee na mtu mmoja hapa, amepewa ripoti na daktari. Hiyo ni ripoti ya daktari. Sema amina. Sema tena amen. Ndio maana ripoti huwa inashtusha. Ripoti huwa inakufanya uwe na wenge. Ripoti huwa inapunguza nguvu, hasa ripoti mbaya. Lakini taarifa ni hii ya pili inasema, wakati ndugu zake Yusufu ameinuliwa, yuko Misri, waziri mkuu, ameandaliwa kuwasaidia ndugu zake, chakula kipo kimejaa. Maandiko yanasema akawaambia, nendeni mwambie mzee Yakobo, mimi Yusufu ningali hai. Sema tena amina. Sikiliza, maandiko yanasema wakaenda tena wale wale kwa mzee Yakobo, akamwambia, I say, Yusufu mwanao yuko hai. Yakobo alikataa, akasema msinichezee akili, maana nyie wenyewe ndio mliniambia haya, amekufa. Lakini sikiliza, habari njema ni hii. Maandiko yanasema Yakobo alipoona magari, sema magari. Alipoona magari yamekuja kumchukua, ndipo moyo wake ukafufuka, ndipo akaamini. Na mimi natangaza Bwana kutendea muujiza ili uweze kuamini kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nisomee Wafalme wa Kwanza 16:34.
16:34 inasema, katika siku zake
Katika siku zake
Hieli Mbetheli akajenga Yeriko.
Abieli Mbetheli akajenga ile Yeriko ambayo mtumishi wa Mungu Joshua alitamka laana.
Akatia misingi yake kwa kufiwa na Abrahamu.
Akatia msingi wake kwa kufiliwa na mtoto wa kwanza, jina lake nani? Abiramu. Akafa. Miaka 500 iliyopita huyu jamaa akajenga ule msingi wa Yeriko. Wakati akiweka msingi tu, mwanawe wa kwanza chini. Kumbe kuna kitu kilitamkwa. Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amen. Miaka mingi iliyopita kuna kitu kilitamkwa. Huyu baba hana hili wala lile, anataka ajenge. Amesoma historia, anataka ajenge ule ukuta. Wakati akiweka msingi tu, mwanawe wa kwanza. Mwanawe wa kwanza hana hili wala lile, hajui kinachoendelea. Leo tutaombea watoto wetu, sema tena amen. Leo tutafuta maneno kwa watoto wetu, sema tena amen. Leo tutafuta viapo kwa watoto wetu, sema amina.
23:12 inasema, kulipopambauka Wayahudi wakafanya mapatano.
Kuliko pambauka, Wayahudi wakafanya nini? Wakafanya nini?
Mapatano.
Mapatano, makubaliano.
Wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula
Hawatakula, hawatakunywa
Hata wamuue Paulo.
mpaka wamuue mtumishi wa Mungu nani? Paulo. Hawatakula, hawatakunywa mpaka wamuue huyu mtu anayesema ameokoka. Hebu soma tena, soma tena, soma tena. Usiandike kwanza.
Kwa kiapo
Wakajifunga kwa kiapo
ya kwamba hawatakula wala hawatakunywa
ya kwamba hawatakula, hawatakunywa mpaka
hata wamuue Paulo.
wamuue Paulo.
Na hao walipoapiana hivyo, na hao walioapiana hivyo
Hao walioapiana hivyo
walipata zaidi ya watu 40.
walikuwa zaidi ya watu 40 kwa mtu huyu, mtu huyu, mtu huyu, mtu huyu.
Moja, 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 moja.
Wamejifunga kwa kiapo, hawatakula. Maanake wanafunga na nini? Wanafunga na kuomba. Mashetani nayo yanafunga na kuomba. Wanasema hawatakula, hawatakunywa mpaka wamuue Paulo. Na watu hao walioapiana walikuwa zaidi ya 40 kwa mtu mmoja. Nyosha mkono, sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, mchana wa leo kila viapo walivyoapizana kwa habari ya watoto wangu, kwa habari yangu mwenyewe, kwa habari ya biashara yangu, mchana wa leo hivyo viapo leo vinasambaratishwa, leo vinaharibiwa katika jina la Yesu. Leo vinaharibika. Zaidi ya watu 40 mtu huyu. Halafu wameapiana ni siri. Wewe huna habari, Po hana habari, ni siri. Sema tena amen. Lakini taarifa njema ni hii, kiana wao kwa wao katika jina la Yesu. Nisome anasemaje? Zaburi 64 mstari wa 5 anasemaje?
Zaburi 64 na mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Walijifanya hodari katika jambo baya,
Walijifanya hodari katika jambo,
wakashauriana juu ya kutega mitego,
wakashauriana juu ya kutega mitego, husema ni nani atakayeiona?
kusema, ni nani aliyeiona?
Ni nani ataona hivi viapo tunavyoapizana? Endelea.
Hutunga maovu, husema, tumefanya shauri kamili,
Hutunga maovu, husema tumefanya shauri kamili,
na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao na moyo wake huwa siri kabisa.
na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao na moyo wake huwa ni siri kabisa. Endelea.
Kwa hiyo Mungu atawapiga shabaha.
Kwa hiyo Mungu atawapiga. Kwa nini?
Shabaha.
Kwa nini? Leo tutawapiga kwa shabaha kwa jina la Yesu. Ninasema leo tutawapiga kwa shabaha. Sikiliza, anasema walifanya kwa siri, lakini Mungu atawapiga kwa tafasiri yake ni hii hapa. Wanaofanya kwa siri, ushaikuona mti mkubwa sana, yaani watu watano wako chini ya mti, wanasema huyu jamaa tumuue, tumuue huyu mwenye nyumba tumuue. Kumbe mwenye nyumba yuko juu anawaangalia, anawacheki, hawajamuona hata. Sema amen. Sema tena amen. Anawachungulia, anawadondosha tumuti tu, wanashtuka. Ah, kuna kumbe mti. Anawaangalia tu, anawachora tu, anawasikia tu. Ndivyo ilivyo kwetu. Sema tena amen. Hivyo viapo vya siri leo vitatanguliwa kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Endelea kusoma hapo ulipoishia. Anasemaje?
Kwa mshale mara watapigwa.
Yaani hao watu 40 wanaojiapiza wakuue kwa mishale watafanyaje? Watafanyaje? Sema wapigwe mishale. Sema wapigwe mishale. Sema tena wapigwe mishale. Anasema watapigwa mishale. Na wakati wakipigwa mishale hawataona mishale inatoka wapi. Sema amen. Sema tena amen. Ndio maana leo tutaenda kwenu kule Bukoba, sema amina. Nasema tutaenda Dodoma, sema amen. Tutaenda Tanga, sema amina. Nasema tutaenda Mbeya. Sema amen. Tutaenda sasa hivi, sema amina. Endelea, anasemaje? Malizia hapo.
Ndivyo watakavyokwazwa,
Ndivyo watakavyokwazwa.
ulimi wao wenyewe ukishindana nao. Wote waonao watatikisa kichwa.
Watakaoona Tetewa kwetu watatikiswa kichwa.
Na watu wote wataogopa,
Watu wote wataogopa sana.
wataitangaza kazi ya Mungu.
Kumbe lengo waitangaze kazi ya Bwana. Adui anapokuja, lengo waitangaze kazi ya nini? Watangaze kazi ya nini? Watangaze kazi ya Bwana. Ni maombi yangu, zile damu zinanena kisasi. Kwa mfano tuseme babu yako alikuwa mchawi au baba yako ameua watoto wa watu, zile damu zinanena kinyume na wewe ndio baba yake na wewe ndio mama yako. Najua unafikiri zile damu zinaongea nini? Na watoto wake wafe, wewe ndio mtoto wake sasa. Sema amina. Wewe ndio mtoto wake, unajua. Ndio maana futa damu ya Yesu ingilie kati. Wakati damu ya mbuzi inanena mabaya, damu ya Yesu inene mema. Sema amina. Anasemaje Zaburi?
Zaburi 106 mstari wa 37.
Ndio.
Naam, wakatoa wana wao na binti zao
Wakatoa wana wao na binti zao
kuwa dhabihu kwa mashetani,
kuwa dhabihu, kuwa sadaka. Kwa nini? Kwa mashetani.
Wakamwaga damu isiyo na hatia,
Wakamwaga damu isiyo na hatia,
damu ya wana wao na binti zao,
damu ya wana wao na binti zao,
waliotoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani.
waliotoa dhabihu kwa sanamu za wapi? Za Kanaani.
Nchi ikatiwa unajisi kwa damu,
Nchi, familia ikatiwa unajisi kwa damu.
ndivyo ilivyotiwa uchafu kwa kazi zao. Wakafanya uasherati kwa matendo yao, hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake.
Kwa matendo yao. Subiri kidogo. Wakafanya uasherati. Kumbe maana yake unaweza ukawa na tabia ambayo huipendi, ni kwa sababu kuna vitu vilitengenezwa. Unashangaa, unajitahidi ujitunze binti, unajitahidi, bali unashangaa tu, yani inatokea siku moja tu mimba tayari. Unajitunza we, kumbe lazima tu uzalie nyumbani, maana dada yako ni hivyo, ni kitu kitambulisho. Na ndio maana hiyo roho usipoifuta itakuja kwa watoto wako. Leo hii utaizuia kwa jina la Yesu. Nasema utaizuia kwa jina la Yesu. Nasema utaizuia. Unaona wapi nyoka anazaa punda? Nyoka anazaa nyoka. Punda anazaa nini? Wewe si ndio mama yako? Ona mambo hayo. Ndio maana jitahidi kumtamkia mwanao maneno mazuri. Hata kama mwanao amekuletea sifuri, sikia vizuri, amekuletea zero, yani amepiga mtihani 0.0. Akikuletea, angalia, mwambie, akikuletea, akikuonyesha hivi, mwambie chukua peni. Sifuri moja ile. Mwambie ongeza nyingine pale mbele, akiongeza. Weka moja hapo. Alafu mwambie ngapi? Atakwambia 100, si ndio? Alafu mwambie mtihani unaokuja utakuja na hii. Sema amen. Sema tena amina. Sema tena amen. Angalia huyo mtoto ukimwambia hivyo bila kukunja uso, bila kusema chochote, halafu ukaingia magotini kumwombea, huyo mtoto kila kitembea anaona 100. Kila kitembea anaona 100. Kila kitembea anaona 100. Kila kitembea 100. Mama inambia safari hii inakuja na 100. Ili nipate 100 nifanye niendelee kusoma. Kumbe nisome ili nipate 100. Ataongeza mwendo kwa sababu ya neno lako la hekima. Sema amen. Unaonaje akuletee sifuri akumwambie mwanangu wewe kichwa chako kama sifuri hivyo hivyo. Unaona? Kila kitembea, mimi ni sifuri. Mimi ni sifuri, mama aliniambia. Alikwambiaje? Aliniambia mimi ni sifuri mama. Kwa hiyo maisha yake yote yeye ni sifuri. Wamama mna sehemu kubwa sana kwa watoto. Wapeni ujasiri watoto. Sema tena amen. Wapeni nini? Wapeni ujasiri watoto. Nakwambia kweli, una sehemu kubwa sana kwa mtoto, kubwa mno kuliko hata baba. Nakwambia kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana wakati mwingine watoto wanaweza wampende mama kuliko baba. Kweli sio kweli? Asema si ni kweli? Kama uamini uone baba na mama wanagombana, watoto watachukua fimbo watampiga baba. Kweli sio kweli? Si kweli? Watoto. Sema tena amen. Watoto, mtoto kwa mama, mama ndio kila kitu mwanangu. Asikwambie mtu. Jua lake mvua yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mama una sehemu kubwa sana kwa mtoto. Nampenda mama mmoja, huu sio unapenda kusema sana.
Gadi, jeshi litamsonga,
Gadi, Gadi, Yakobo anawatumikia watoto wake 12. Anawaambia mambo yatakayowapata. Anawaambia Gadi, jeshi litamsonga,
lakini atawasonga wao mpaka visigino.
Lakini yeye atawasonga wao mpaka nini? Mpaka visigino. Anawaambia watoto, anawaambia mwanangu, wewe kuna vitu vitainuka ila utavishinda. Anaweka ujasiri. Sema amina. Sema tena amen. Leo tutatamkia watoto wetu. Sema tena amen. Nasema leo tutatabiri juu ya watoto wetu. Sema amina. Sema tena amen. Ndio, watamkie watoto. Na nikwambie ukweli, mzazi una sehemu kubwa sana kwa mtoto. Chochote utatamka kitatokea kwake. Sema amen. Ukisema barikiwa, utabarikiwa. Nakwambia kweli. Maneno aliyonitamkia mzee siku ile hapa nipiga magoti, nakwambia sitapitwa. Sema amen. Sema tena amina. Na uhakika kabisa 100%. Sema tena amen. Tena kwenye madhabahu. Hiyo ni bahati jioni. Sema tena amen. Ndio maana unapotamka neno kwa mtoto, chunga sana unatamka nini. Neno lako linaumba. Neno lako ni sheria kwa mtoto. Sema tena amen. Ndio maana mtoto ana sehemu kubwa sana kwa wazazi. Maandiko yanasema hivi, atabishaye nyumba yake mwenyewe atarithi upepo. Unajua maana yake? Atabishaye nyumba yake mwenyewe, yaani nyumba yake anaitabisha, watoto wake anatabisha, atarithi upepo. Maana yake hatapata kitu. Akipata